Furaha kubwa leo nimeweka jiwe la msingi na mimi nimejiona mwenye bahati. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa hapa Wete kwa mchango wenu mkubwa. Wakati nafanya kazi ya kutambulishwa mradi, nimeambiwa ninyi wenyewe kwa nguvu zenu mmechangia 10% ya mradi. Maanake kama mradi huu thamani yake ni karibu milioni 500, milioni 50 mmeichangia ninyi. Hongereni sana, hongereni sana. Mmefanya jambo kubwa, na nimeambiwa mchango wenu ninyi mmeutoa kwa kasi kubwa. Kilichonifurahisha ni kwamba wakina mama walikuwa mstari wa mbele zaidi kuchangia kwenye shughuli hizi mbalimbali. Sasa ndugu zanguni, watu wa Kinyikani, nilitaka niwaambie jambo moja. Mkiona vitu hivi vinatokea, havitokei kwa bahati mbaya. Vinatokea kwa sababu tunao viongozi wenye mapenzi na ninyi. Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameonyesha mfano wa dhati wa kuyasukuma maendeleo ya watu kwa spidi kubwa hapa Zanzibar. Niseme ukweli, nimekuja Zanzibar mara nyingi. Mara hii Zanzibar inatimka vumbi kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Iwe barabara Zanzibar inajengwa, iwe miradi ya maji Zanzibar inajengwa, iwe zahanati na huduma za afya Zanzibar inajengwa, achilia mbali shule za ghorofa zinajengwa. Kila mahali utakapokwenda Zanzibar kuna shughuli inafanyika. Jambo hili halitokei kwa bahati mbaya wala halitokei kwa kubahatisha. Ni kwa sababu tunao viongozi wenye uchungu na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ukienda bara kule ndo usiseme mambo mengi. Ukimsikiliza kila mbunge wa jimbo atakwambia miradi iliyokuja kutolewa wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan, toka wakati wa uhuru hadi sasa, mabilioni ya fedha yanapelekwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ndugu zangu, kazi mlionayo ninyi watu wa hapa, watu wa Wete, ni kuwaombea viongozi wetu. Tunaposherehekea miaka 60 ya muungano wetu, tuungane wote kama taifa moja, tuendelee kushikamana, tujenge maendeleo ya nchi yetu. Tusibaguane kwa misingi ya mahali tunakotoka, wala tusichambuane makabila yetu. Sisi ni Wazanzibari, sisi ni Watanzania, sisi ni Wanawete ambao wote kwa pamoja kiu yetu ni kuleta maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Akija mtu anataka kutugawa kwa misingi ya ubaguzi, wala tusimsikilize. Tuungane. Miaka 60 ya muungano wetu ni kielelezo kingine kuwa sisi ni mfano wa kuigwa barani Afrika na dunia, watu wenye muungano ulioimarika zaidi. Nataka niwaombe napomalizia kwamba nchi yetu tutaijenga wenyewe. Wakati tunasherehekea miaka 60 ya muungano wetu, tufanye muungano huu kuwa imara zaidi kuliko tulivyoukuta. Changamoto za muungano zimepunguzwa sana kila wakati. Wengine wamejaribu kuungana, hawakumaliza hata miaka 10, wameshasambaratika. Wazee wetu wametuachia misingi mizuri, tumeungana. Leo tunakwenda miaka 60. Miaka 60 ni umri wa mtu mzima aliyestaafu kazi baada ya kuwa ameajiriwa. Sisi bado ni wamoja. Kukitokea matatizo mahali hatuelewani, tunakaa pamoja. Viongozi wetu rahimu, wavumilivu, wanastahimiliana, wanasikilizana. Wanachotaka tuwe na muungano ulio imara zaidi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu wetu.